Unageuka. Inaweza kuwa leo Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa, siku ziko saba na zinakuwa na tofauti. Na ndio hivyo tunapofungwa sisi tunaenda kujipanga, na ndio maana kama uliona tumejipanga tukamtoa kwanza kocha ili tujipange vizuri, lakini sio hawa makolo hawa wanapoongea ongea seme oh, tumefukuza kocha ndio utafungwa. Hapana, sisi tuna plani zetu.
Kwa hiyo Jumatatu tukutembea kwenda kusapoti mnyama.
Nani mnyama? Mimi? Siwezi fanya hivyo. Siwezi fanya hivyo.
Sasa mbona hapo umekuja kumsapoti?
Hapa mimi sije kusupport mnyama. Mimi mnakuja kusupport wananchi kwa sababu hii damu haende kwa mnyama, inaenda kwa taifa.
Lakini umezaliwa na mnyama.
Mimi
Mnyama ndo kataa pia.
mnyama akanizaa mimi? Acha hivyo bwana. Kwani mnyama ndio amenitoa damu?
Shukrani sana.
Wewe si unamwona Mohamed Ali naye anaingia kwenye mstari? Kwani yeye ndio ametolea Simba? Kuna mgonjwa wa hospitali wa Simba? Wagonjwa ni wetu wote. Inaweza kuwa damu ya mke wangu, damu ya dada yangu, damu ya jirani yangu. Unaona, sio ya mnyama hii. Hii ni ya wananchi wetu wote. Kwa sababu tuna imani za afya zetu. Labda mimi naogopa Mohamed Ali, tumwangalie damu yake, inaweza kuwa ndogo, kisha kesho kutwa kadondoka pale akasema alitoa damu yake hapa. Nawaambieni, na nimemwambia nimekubakiza damu kidogo, kesho kutwa nitakuletea. Namuongezea.
Damu ya njano nyekundu.
Mimi si mwananchi, lazima niwe na damu, lakini jezi ni njano. Unanielewa? Angalia, mbona yeye ana blue? Kwani damu yake ni ya blue? Damu yake ni ya blue, si nyekundu? Wewe hauna damu, damu yako ni ya blue. Ya damu kwanza tuweke pembeni, lakini mpira kesho mtasikia mbili.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Mwenzetu.